Naam, karibuni sana ndugu zangu, na leo moja kwa moja tunaenda kuongelea kuhusu upande wa P Diddy na Diamond Platnumz. Mimi kama Shamsudin Saidy nimeweza kuwaitisha hapa ili kuweza kupata ukweli, na serikali imesema ya kwamba hatuwezi tukamchukua Diamond Platnumz akiwa peke yake ili kumuuliza, kwa sababu tuna wasanii wengi Tanzania. Tumeamua kumleta na Alikiba King hapa na Diamond Platnumz, tuwasikilize. Alikiba, wewe unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na P Diddy?
Hayo mambo sio wanafanya wakina Didi, waulize walikutana na kina Didi.
Alikiba, wewe hujui haya mambo?
Mimi mambo hayo sijui.
Haujui hayo mambo. Asante. Wapenzi watazamaji, Alikiba anasema kwamba hajui hayo mambo. So tunageuka upande wa pili kumsikiliza Diamond Platnumz. Diamond Platnumz.
Si
Leo niko serious, sitaki blag. Atuko kwenye koma sava. Tunataka tujue wewe kwa P Diddy ulienda au kwenda?
Tulienda kwa Didi nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Didi
Ilikuwa usiku au mchana?
usiku tulienda.
Hey, usiku. Tumempoteza Platnumz. Ehe, na mlipofika mlifanya mambo gani? Kitu gani tunataka tujue kitu gani kilichoendelea. Sasa mmefika kwa P Diddy, kitu gani kimeendelea?
Ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu
Yeah. Hakuna msanii hapa. Okay. Kama kuna vitu mmefanya, kama ni kazi, kama ni collaboration mmefanya, kwa nini hamkupost?
sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti.
Aha. Mnasikia? Sio mambo ya kuposti. Twende kwa utaratibu. Okay, Diamond Platnumz, tunataka tujue sasa mlifika ndani kwa P Diddy, alikwambia nini? Alikwambia nini?
Kankupake wese nese nese zame ndani na rungu komredi.
Guys, nikizani hapa ni kama alafu kilichofuata,
Haujui.
oho, hamna msanii hapa.